Dikasteri ya uenezaji Injili kwa mataifa yatoa tamko kuwa kwa kuwa kufuatia kifo cha mchungaji wake Mhashamu na mtukuka Askofu Bernardin Francis Mfumbusa, kiti cha kiaskofu cha jimbo la Kondoa kimekuwa wazi. Dikastero hii ikitamani kutoa uongozi wa kiti hicho kilicho wazi baada ya tafakari ya mambo yote kwa ukomavu na kwa mamlaka maalum iliyopewa na Baba Mtakatifu Leo wa 14, kwa mpango wa Mungu, Baba Mtakatifu anamteua na kumweka Mhashamu Askofu Wilbrod Henry Kibozi, askofu msaidizi wa Dodoma, kuwa msimamizi wa kitume wa jimbo la Kondoa, wakati kiti kikiwa wazi, na kwa ridhaa ya kiti kitakatifu inampa yeye mamlaka yote ambayo sheria inamhusu msimamizi wa kitume mpaka pale atakapochaguliwa askofu mpya. Imetolewa leo Roma kutoka ofisi ya Dikasterio ya uenezaji wa Injili siku ya 16 ya mwezi wa pili mwaka wa Bwana 2026. Kwa tamko hili, kama tulivyotaarifiwa na balozi wa Baba Mtakatifu nchini, masuala yote katika kipindi hiki cha mpito na kuanzia sasa, atakayepokea salamu zenu, matashi yenu na pole zenu ni Baba Wilbrod, Askofu Wilbrod Kibozi, ambaye ni askofu msaidizi wa jimbo la Dodoma. Kristo. Baada ya hayo, naomba tusome salamu za rambirambi kabla tujasikia za wale walioko hapa. Tumepokea salamu za rambirambi ambazo zimefikishwa kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Rais wa baraza letu Askofu Wolfgang Pisa, ambaye sikumtambulisha, naomba nimtambulishe kwa kuchelewa. Asante sana baba, nashukuru. Amepokea salamu zifuatazo kufuatia kifo cha Baba Mfumbusa. Salamu za kwanza zimetoka kwa Kardinali Fridolin Ambongo, kardinali wa Kinshasa, ambaye ni rais wa mabaraza, Umoja wa Mabaraza ya Maaskofu Katoliki Afrika. Pia tumepokea salamu za rambirambi kutoka kwa rais wa mabaraza ya maaskofu ya nchi za Mashariki mwa Afrika, naita MESEA, kutoka kwa Askofu Charles Kasonde ambaye amewakilishwa na Baba Askofu kutoka Malawi. Tumepokea pia salamu kutoka kwa mwenyekiti wa baraza la chuo cha Kuea kilichoko Kenya. Tumepokea salamu kutoka baraza la maaskofu la Kenya, kutoka kwa Askofu Mkuu Maurice Muhatia. Kutoka vile vile tumepokea salamu za rambirambi kutoka kwa baraza la maaskofu la Malawi, kutoka kwa rais wa baraza hilo Martin Mtumbuka. Tumepokea salamu za rambirambi kutoka baraza la maaskofu la Zambia, ambapo Askofu Mkuu Ignatius Chama, ambaye pia alitokea kusoma pamoja Nyegezi na baba marehemu. Tumepokea pia salamu za rambirambi kutoka katika Baraza la Maaskofu la nchi za Afrika ya Kaskazini yaliyo na makao yake Algiers, Algeria. Tumepokea pia salamu za rambirambi kutoka Kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Sudani na jumuiya ya vyuo ambako askofu alikuwa anahudumu huko kama mwenyekiti, vile vile wametuma salamu zao za rambirambi na wako hapa. Na vile vile tumepokea salamu kutoka viongozi kutoka nchi za nje, kutoka kwa mbunge ambaye alitokea kupenda kazi za baba, mbunge kutoka European Union Parliament, ni bunge la Umoja Nchi za Ulaya, anaitwa George. Lakini pia tumepokea salamu za rambirambi kutoka kwa shirika la Church in Need. Tumepokea pia salamu za rambirambi kutoka Missio Munich. Tumepokea pia salamu za rambirambi kutoka kwa marafiki wa taaluma wa baba marehemu. Kwanza ni kutoka kwa Profesa Chacha Nyaigoti Chacha. Huyu alifanya kazi na baba askofu marehemu kwenye shirikisho la vyuo vikuu vya Afrika Mashariki. Tumepokea pia salamu za rambirambi, na hii imekuja pia na bahasha, tutaikabidhi rasmi ofisini. Profesa Sylvia Tem ambaye amefanya kazi kwa miaka mingi na baba askofu mstaafu huyu. Pia tumepokea salamu za rambirambi kutoka kwa Profesa Adolf Mkenda. Tumepokea pia salamu za rambirambi kutoka kwa marafiki wa baba askofu kutoka nje ya nchi. Moja anaitwa Tony Zenda, nadhani mababa wengi wanamfahamu, na mwingine anaitwa Roland Noya. Najua kutoka ndani ya nchi wengi mko hapa, mtakapokuja tutakuwa tunawatambulisha. Salamu hizi nzuri, nafurahi kweli kuea kile chuo alichofanya kazi nyingi sana, na tulivyohubiriwa jana na Baba Rais, wanataka isomwe, tunaomba radhi, hatutaisoma. Na ziko nyingi, zote nilizotaja hapa zimeandikwa, tutakuja kuzichapa huko mbeleni. Kristo. Baada ya hapo, naomba nimkaribishe Baba Askofu Peter Chifukwa kutupa neno fupi sana, just a brief message of condolences from Your Excellency on your own behalf and